Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukweba. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa humo nchini kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Ni habari ya kushitua pakubwa baada ya mke wa Raila Odinga, Idah Odinga, na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kuzungumza, na matamshi yao yanaonyesha yamemruka kiongozi fulani humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kinafanyika? Niko na kanda ambazo naenda kuziweka hewani za Idah Odinga na gavana Orengo, na zitaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Alhamisi, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani waliandamana hadi nyumbani mwa Raila Odinga ili kumuomboleza rafiki yake Raila Odinga ambaye wamekuwa kwa siasa pamoja kwa muda mrefu. Stephen Kalonzo Musyoka alienda na ng'ombe zaidi ya 100, jambo ambalo aliweza kuandikisha historia kwa wale ambao wamekuwa wakiomboleza mwenda zake Raila Odinga wanapofika kule Bondo. Wakati Idah Odinga alipokabidhiwa kipaza sauti wakati huo, tusikize what she said. Nikirudi nitaweka sauti ya James Orengo, kisha baadaye mtaona vile wamemruka mwanasiasa fulani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize Idah Odinga.
Honorable Kalonzo Musyoka, when you see him coming here with his team, he's winning because he's come to mourn his friend. Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many, many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot.
Sauti hiyo ni ya Mama Idah Odinga. Tusikize ya James Orengo, naye alikuwa kwa hafla hiyo. Tusikize.
In 2013, in 2017, and in 2022, where he said, I don't even need a position. If there's a principled man in Kenya, like Raila Amolo Odinga, is Kalonzo Musyoka. I've been in many meetings where people are discussing about who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, nakuachia wewe ndugu yangu Raila.
Umesikiza vile wamezungumza. Wamezungumza kwamba ikiwa kuna mwanasiasa ambaye sasa ataungwa mkono ni Stephen Kalonzo Musyoka kwa unyenyekevu wake na vile alionyesha umuhimu wake wa kufika kumwomboleza mwenda zake Raila Odinga. Now, I want to put this into perspective so that Kenyans to understand what was really happening in Bondo. Matamshi ya Idah Odinga, ingawa yeye sio mwanasiasa, na James Orengo ni ishara tosha kwamba wamemuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka kuchaguliwa kama rais 2027. Kwa nini? Vile wamezungumza ni ishara tosha. Kuna wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba kuna serikali jumuishi, broad based government here and there. Wengi wakasema huenda familia ya Raila ama Tuseme Nyanza Kusini itamuunga mkono kuchaguliwa tena Rais William Ruto. Lakini wakati unaposikiza matamshi hayo yanamaanisha ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini walimsifu Stephen Kalonzo Musyoka baada ya kufika Bondo? 1. Kalonzo supported the late Raila Odinga 3 times consecutively in politics. Stephen Kalonzo Musyoka mwaka 2013 alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Mwaka wa 2017 alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Ilipofika 2022, Stephen Kalonzo Musyoka alipokosa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, kwa sababu wakati huo Raila Odinga aliweza kumchagua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake, Stephen Kalonzo Musyoka hakukufa moyo, ila tu alisalia katika mrengo ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Odinga. Kwa hivyo vile wamezungumza ni ishara tosha kwamba hakuna rafiki ambaye alikuwa anamuenzi Raila Odinga kuliko Stephen Kalonzo Musyoka. Kumaanisha question mark somewhere politically, huenda wamuunge mkono 2027 kwa sababu wamemsifu vilivyo. Number 2, kwa nini Kalonzo akasifiwa kisiasa? Hakuna siku Kalonzo Musyoka amewahi sikika akimtusi ama akimlaumu Raila Odinga kwa umma. Katika sekta ya siasa, wengi wanasema ya kwamba siasa ni mchezo mchafu. Lakini kwa Stephen Kalonzo Musyoka, yeye ako na siasa zake za kiheshima. 2017 baada ya Raila Odinga kupoteza kwa Uhuru Kenyatta, tulipovuka mwaka wa 2018, Raila Odinga aliweza kuruka kambi ya Stephen Kalonzo Musyoka akaenda handshake, lakini Kalonzo Musyoka hakumlaumu, ila tu alimuunga mkono kama ni handshake, well and good. Ilipofika 2022, Raila akapoteza kwa Ruto. Kisha baadaye Raila akaingia kwa Ruto 2023. Stephen Kalonzo Musyoka walikuwa pamoja, hakumlaumu, alimuacha tu. Hakumtusi kwamba umeniacha kwa mataa hapa na pale, akaenda. Heshima ya Stephen Kalonzo Musyoka itasababisha makubwa haswa katika uchaguzi ujao mwaka 2027, haswa katika sekta ya siasa. Huenda hata eneo la Nyanza Kusini ama Nyanza kwa ujumla waungane wamuunge mkono Stephen Kalonzo Musyoka kwa kutokuwa na siasa za kulaumiana, kejeli na matusi. Ndio maana wakamsifu licha ya yeye kupeleka ng'ombe 100, yuko na yale ambayo aliweza kuyatenda mema kwa Raila Odinga, na imefika wakati huenda jamii ya Luo Nation irudishe mkono kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Vile tunajua katika mrengo wa upinzani wengi wamemezea mate kiti cha urais, lakini yule ambaye analengwa zaidi vile kunaonekana huenda ni Stephen Kalonzo Musyoka kupeperusha bendera haswa kutoka mrengo wa upinzani. What do you think? Matamshi ya Idah Odinga na James Orengo yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Watamuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups, level on Facebook. That is the only way we can continue on building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.